Naam, tukiendelea na mbwembwe katika maeneo mbalimbali nchini, hali ya elimu nchini inaonekana kuchukua mwelekeo mpya miaka 39 baada ya kuanzishwa kwa mfumo wa 844 ama 844 ukipenda. Kwa mara ya kwanza katika historia ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne, yani KCSE, wasichana zaidi walifanya mtihani huo mwaka uliopita ikilinganishwa na wavulana. Wakati huo, mtazamaji, watahiniwa wa kiume walidumisha matokeo bora huku 127,853 wakifuzu kujiunga na vyuo vikuu na kupata alama ya C chanya ama C+ ukipenda na zaidi ikilinganishwa na watahiniwa 118,537 wa kike. Mwanahabari wetu John Jacob Kioria anatuarifu zaidi kuhusiana na mienendo inayobadilika katika ulingo wa elimu.
Na tukae na undugu, amani na
Alhamisi asubuhi katika jumba la mitihani jijini Nairobi, wadau wa elimu walikusanyika wakati wa kutolewa kwa matokeo ya mtihani wa KCSE wa mwaka 2024. Matokeo hayo yalibainisha takwimu kuhusu mienendo inayobadilika katika sekta ya elimu tangu kuanzishwa kwa mfumo wa 844 mwaka 1985. Kwa mara ya kwanza katika historia ya mtihani huo, ilibainika kwamba idadi ya wasichana waliofanya mtihani huo ilizidi ile ya wavulana kwa 1992. Takwimu hizo pia zilionyesha taswira ya ongezeko la idadi ya watahiniwa wanaoendelea kusajiliwa kufanya mtihani huo wa kitaifa. Mwaka 2024 watahiniwa 965,172 walisajiliwa kwa mtihani huo ikilinganishwa na 903,138 mwaka 2023. Kadhalika, kaunti ya Kakamega imeangaziwa baada ya kunakili idadi kubwa zaidi ya watahiniwa waliosajiliwa kwa mtihani huo mwaka uliopita wakiwa 50,078, ikifuatiwa na kaunti ya Nakuru ikiwa na watahiniwa 46,294, nayo kaunti ya Kiambu ni ya tatu kwa watahiniwa 39,613. Kaunti ya Isiolo ilinakili idadi ndogo zaidi ya watahiniwa wapya waliosajiliwa kwa mtihani huo wakiwa 2153, ikifuatiwa na Lamu kwa 2175, nayo Tana River ikiwa na 2400.
During the 2024 KCSE examination, a total of 962,512 candidates sat the examination compared to 899,453 candidates in 2023. This represents an increase of 64,553 candidates or 7.19%.
Kadhalika, takwimu hizo zilionyesha kwamba mtihani wa mwaka uliopita ulikuwa na idadi kubwa zaidi ya wanafunzi waliokuwa na umri mkubwa. Kaunti ya Bungoma iliongoza kwenye orodha hiyo ikiwa na idadi kubwa ya wanafunzi waliokuwa na umri wa zaidi ya miaka 22 waliofanya mtihani huo wakiwa 23,000, ikifuatiwa na kaunti ya Machakos kwa 8,530, kaunti ya Garissa ikiwa na 3,559, Kakamega ikiwa na 3,542 na Kilifi ikiwa na 3,440. Watahiniwa wa kiume walipiku wenzao wa kike katika matokeo ambapo watahiniwa 1137 wa kiume walipata alama ya A. Watahiniwa 9316 zaidi wa kiume ikilinganishwa na wa kike walipata alama ya C+ na zaidi, hii ikiwa gredi ya chini ya zaidi inayohitajika kujiunga na chuo kikuu. Kadhalika, jumla ya watahiniwa 107,527 walipata alama za D- na E ikilinganishwa na watahiniwa 92,293 wa kike.
During the year 2024, the KCSE examination, 14 counties had a significant entry of more male than female candidates. These counties include Garissa, which had 62.8% against 37.17%. There were 1,693 or 0.18% candidates who obtained an overall grade A in the year 2024 KCSE examination compared to 1,216 or 0.14% candidates in 2023.
John Jacob Kioria, Darubini.